Katiba yetu na pia katika Children's Act.
Serikali imeimarisha mpango wa mbolea za bei nafuu na mwenzangu Elvis Kosgei yupo katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuweza kutufahamisha hali ikoje katika kaunti ile, hasa wakati huu ambapo shughuli za upanzi zinaanza. Elvis, habari za jioni.
Naam, ndio mchakato ambao umeanzishwa rasmi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Kilimo, gavana wa kaunti hii Wesley Rotich, wabunge kutoka Keiyo Kusini, Keiyo Kaskazini, alikadhalika mwakilishi wa kina mama hasa katika kaunti hii ili kuhakikisha kwamba wakulima kutoka eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa wanapata mbolea. Nitazungumza na katibu katika Wizara ya Kilimo. Asante sana kwa kujiunga nasi. Najua kwamba umeanzia eneo la Kapcherop ukaja eneo la Kapsowar hapa huko mjini Iten, baadaye unaelekea katika eneo la Chepkorio. Je, shughuli imefikia wapi? Manake pamekuwepo na hatihati kutoka kwa wakulima, wanasema kwamba kuna idadi chache ya mbolea. Tupe picha halisi.
Asante sana. Vile tumesema siku ya leo tumekuwa hapa upande wa Elgeyo Marakwet tuhakikisha kwamba wakulima wamepata mbolea vile inavyotakikana, na tumetembea na tumeenda kituo kadhaa na tumehakikisha kwamba shida ya wakulima ya mbolea imetatuliwa, kwa sababu tukiongea sasa malori zimefika na itakuwa malori karibu 40 kutatua shida ya Elgeyo Marakwet. Na vile tumefanya hesabu ya hapa Elgeyo Marakwet, tunataka tu fertilizers 134,000 fertilizers, na wakulima yenye wamejiandikisha rate 2000, na tumepanga Katete ili kuhakikisha kwamba hao wakulima within the next 2 weeks wamepata fertilizers ya kutosha. So hakuna wasiwasi yoyote, na hasa Kenya mzima tumehakikisha kwamba Wakenya wote, wakulima wowote wenye wamejiandikisha kwa e-voucher system watapata fertilizers ya kutosha.
Pamekuwepo na maswali vile vile kutoka kwa wadau mbalimbali na wakulima, hususan kuhusiana na quality ya mbolea, hali kadhalika labda wale cartels ambao wameingilia ndani. Je, unatoa hakikisho gani kwamba hii mbolea ni dhabiti? Maanake kuna wengine wanasema kwamba inatoka nchi jirani ya Tanzania.
Kwanza wacha niseme hivi, kabla hujaanza hata kununua mbolea ya Wakenya, lazima kuna utafiti tunafanya kama serikali, na hiyo tulifanya na wataalamu wote kuhakikisha kwamba hii mchanga yenye tuko hapa Kenya ni mchanga gani na inataka mbolea gani ili itoe mimea vile inavyotakikana. Na hiyo utafiti ilifanyika, na mbolea yenye tunanunua ni mbolea ile ninafaa hii mchanga ya Kenya, na mimea yenye tutapata ni mimea mavuno yenye wakulima watapata ile mavuno ya juu sana, kwa sababu tumehakikisha kwamba tumeleta mbolea ile inavyotakikana. Na hiyo watu unaitwa cartels tumetoa. Unajua saa hii serikali iko kwa ring, na kama iko kwa ring na mkulima hakuna space yoyote ya cartel. Ile cartel yenye walikuwa wanauza fake seed tumefukuza wote, na umesikia ile cartel yenye anaenda kando kando anachukua mbolea na anauza tena, hiyo tumehakikisha kwamba wakati huu huu hakuna. Na hata wakulima tumeketi pamoja na wamekuwa watu wako kwa ground kutuambia tunakaa pamoja na hatuoni nafasi yoyote ya cartel. Na nikitaka kujulisha wakulima tuko sawa, tuende kwa shamba tulime, tusalishe Wakenya chakula.
Mwisho ndio nihusishe viongozi wa eneo hili. Unawapa hakikisho gani wakulima hasa kutoka eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa, North Rift pamwe na eneo la kusini mwa bonde la Ufa kwamba watapata mbolea kwa wakati? Maanake ndio hii mvua inakunya katika maeneo mbalimbali mwa nchi, au shughuli ya upanzi imeanza, wengine ndio wanasubiri mbolea, labda patakuwepo na foleni. Hakikisho gani kwamba watapata kwa haraka na waingie mashambani?
Kitu ya kwanza ukiongea maneno ya bonde la Ufa, hapa ni pahali pa food basket ya Kenya. Pahali pa kusema kweli, hapa ukiona dalili ya mvua na ukiona kila kitu hapa, tukiweka mzuri mbolea na kila kitu tutapata chakula, na kila wakati tunapata chakula mingi kutoka hapa. Na mpango yenye tumeweka, kwa sababu kuna maneno inaitwa season. Kama hapa, kama saa hii tuko na season huko karibu Bomet, Narok na Kisii na Nyamira. Upande hii wanaanza hii mwezi wa tatu.
Na vile tumepanga mbolea, tumepanga kulingana na hiyo season. Na ukiona saa hii vile tunapeana mbolea, tunapeana kuhusu ni upande gani wanataka mbolea mingi, kwa sababu wakati huo ndio wakati wa kupanda. So tumepanga hivyo. So nataka kuwajulisha wakulima wote wa upande wa ufa, tumepanga mzuri na waende kwa shamba.
Asante. Acha tumsikie gavana wa kaunti hii.
Asante sana, ningependa kuchukua fursa hii kushukuru sana.
Naam, shukrani sana. Huyu ni mwenza